من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خيرته وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أحبابي الكرام وأخواتي في الله، إن الرابحة في هذه الحياة هو من استثمرها بعبودية الله تعالى وعمرها بما يحب الله ويرضى. Ndugu zangu katika iman wa akhwati fillah, ni muhimu sana kujua namna ya kufaulu katika maisha. It is very important somebody to know how can he be a successful in his life. Jambo muhimu sana, na huenda ikawa katika ile hisia ya kibinadamu na kimaisha tukaona kuwa kufaulu ni kuwa na mali, kuwa na cheo au kuwa na maarufu katika hii maisha. Lakini tunataka tuangalie kisura ama kipicha nyingine, namna nyingine. Yani, when we are talking about successful, to be a success, tunaangalia maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanasema mtu mwenye kupata profit, faida, ni yule ambaye anawekeza katika ibada ya Allah tabaraka wa taala. Yani ukiinvest katika maisha yako na ibada, kwa sababu pia inataka iwe na hisia fulani ama matumizi fulani, your body au financially pia unaweza ukainvest kwa mali yako katika taa na katika ibada ya Allah tabaraka wa taala. Inna an-nadhira fi sirati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hayatihi wa ayyamihi qad yara annahu haqqaqa al-ubudiyyah lillahi ta'ala fi kulli ahwalihi. Mtu akiangalia na kisha asome maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ataona ya kuwa yeye amehakikisha ibada ya Allah tabaraka wa taala katika hali zake zote, fi manshatihi wa makrahihi, fi sihhatihi wa maradhihi, fi safarihi wa iqamatihi. Kati Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko katika uchangamfu, yuko katika harakati ambazo zile tunaonazo sisi ya kila siku, na wakati ambao pia kuna changamoto, there is a challenges. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwake yote ilikuwa ni sawa.
Ni mzima, ni mgonjwa, au yuko safarini, au yuko mjini hajatoka, anamjua Mungu na anajifungamanisha na Allah tabaraka wa taala. Aisha radhiyallahu anha fi muntasafi al-layli, usiku wa manane, tabhathu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi firashihi, anamtafuta mtume kwa mkono wake, hali ya kuwa ni giza nyumba, anashika mguu yake, wa huwa waqifun qaimun, amesimama yuwasali, akiangalia akishika zaidi maguu yamefura. Fatasaluhu ya Rasul Allah, ama ghufira laka dhanbak ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, wewe si ndio huyo ambaye kashasamehewa madhambi yako yaliyotangulia na yale ya nyuma? Why are you stressing yourself? Kwa nini unajisukuma wakati kama huu umesimama? Famadha kana jawabuhu? Afala akunu abdan shakura, mimi nisiwe mja ambaye mwenye kumshukuru Mola wake. Waswahili wanasema hisani ya punda ni mateke. Mungu ametufanyia wema, ahsana ilaina, an'ama alaina, ametufanyia kila aina ya hisani. Lakini ahibati fillah, tukiwekwa kwenye mizan sisi tuko nyuma sana. Wa fi anfusikum afala tubsiruna, tunaambiwa nyinyi hamujiangalii, kwa sababu si muhimu wewe umwangalie mwenzako, kwa sababu sisi tuangalie na sisi kwa sisi, ambapo raha yako, furaha yako, kucheka kwako, your happiness, it is when you are talking in the absence of your brother. Wakati ndugu yako hayuko unamsengenya, ndiyo raha yako na ndiyo furaha yako, lakini wewe mwenyewe uko na mapungufu mengi sana. Ndugu zangu katika iman, leo ndiyo Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Rajab, ambapo kwa kuambatana na tarehe kwenye kalenda ni 29 Rajab. Usiku wa leo tutaangalia mwandamo wa mwezi wa Shaaban insha Allah, ambapo tukiingia kwenye Shaaban, mbele yetu, mbele ya macho yetu kuna shahru Ramadhan, kuna mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hii ni neema kubwa sana ambayo Allah ametupa. Kwa hivyo I want to share with you, nataka kushirikiana na nyinyi maneno ya kihikma ambayo amesema ahadul ulama kuhusu mwisho wa Rajab na kuingia katika mwezi wa Shaaban. Asema madha Rajab wama ahsanta fihi, mwezi wa Rajab ishakwisha na wewe hakuna wema yoyote ambao umemfanyia Mola wako. Kuna upungufu mkubwa kabisa kuwa wewe hujafanya chochote. Wa hadha shahru Sha'ban al-mubarak, na hii ndiyo mwezi wa Shaaban ambao ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa khairi, ni mwezi ambao ni tahia, matayarisho, maandalizi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kisha akasema faya man dayya al-awqata jahlan, ewe ambaye umepoteza wakati kwa ujinga na kwa ukumbavu, bihurmatiha afiq wahdhar bawarak, kwa ile hurma, ile heshima ya mwezi wa Shaaban, utukufu wa mwezi wa Shaaban, amka na utahadhari maangamio. Kama Shaabani itafika uione tu kwa macho, kwa sababu Mtume ashasema Huwa shahrun yaghfalu an-nasu anhu, ni mwezi ambao watu hughafilika nao sana. Baina Rajab wa Ramadhan, iko katikati ya mwezi wa Rajab na Ramadhan. Kwa hivyo asema wahdhar bawarik alhalak, chunga kabisa isije siku ndio hizi tusema tuangalia mwezi leo insha Allah, kisha ikupite iwe ni sababu ya wewe kuangamia. Akasema fayati fasawfa tufariqu alladhata qahran wa yakhli almauta darak wa yakhli almauta kurhan minka darak. Asema utakosa na utawacha ile utamu wa maisha, lazima utake ama usitake. Kisha kifo kitakutoa kwenye nyumba yako, iwe wewe hauko, nafasi yako hakuna, wewe ushatolewa pale. Kam dafannahum fi khilal hadhihi al-ayyam bil amsi wa qabla al-ams. Juzi tu tumezika mwalimu, ustadh, muallim, mudarrisi al-Quran, ambao Mtume amesema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye amesoma Qur'an na kisha amesomesha. Watu ambao wanatajwa kwenye daraja ya juu ni ahlul Qur'an, ahlullahi wa khasatihi. Lakini kijana, pressure, maradhi, kifo, mwisho wake ndio hiyo, hayuko pale nyumbani. Sasa ndugu zangu katika iman, haya yote, mazungumzo haya yote ni kuhusu Shaabani. Tutafanya nini? Si ni kesho? Tuangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kana yukthiru siyam, alikuwa akikithirisha kufunga katika mwezi wa Shaaban. Mpaka Aisha radhiyallahu anha fi sahihain asema kana yasumu Shaabana kullu, wa fi riwayatin kana yasumu Shaabana illa qalila. Mtume alikuwa akifunga Shaabani yote. Riwaya nyingine inasema alikuwa akifunga isipokuwa siku chache peke yake, siku kidogo. Wakafanya tahlil ulama, wakasema yawezekana kuna wakati mmoja katika hizo miaka ambao sisi pia tunaishi, alhamdulillah, Ramadhani hii inatoka, Ramadhani nyingine, labda amemaliza yote. Lakini kauli ulama wanasema kana yaftiru ba'dhu ayyamihi, baadhi za siku alikuwa akifungua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, li'annahu sallallahu alayhi wasallam lam yastakmil siyama shahrin siwa Ramadhan. Hakuna mwezi ambaye ameanza mpaka mwanzo mpaka mwisho akamaliza. Fayambaghi almubadara ila hadhihi sunna ahibati fillah. Kuna haja ya sisi kujikaza kidogo, hata kama jua ni kali. Lana naru ashaddu harra. Wale walipoambiwa kuwa nendeni katika kupigana dini ya Allah, wakasema joto, jua ni kali sana. Wakaambiwa na Allah tabaraka wa taala, annaru ashaddu harra, hiyo jahannam ndiyo joto lake liko kali mno. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, tujitahidi insha Allah katika masiku haya kabla ya Ramadhan, kwa sababu ulama wasema ni tahyiya, maandalizi. Hata ukiwa wewe faili yako wapeleka kwa mkubwa, unajua faili yako itakwenda kwa mkubwa, itachunguzwa, itaangaliwa, itapekuliwa, itasafishwa mpaka uhakikishe kwamba your file is clean. Kama wizi pia utafanya ile ya kiulimwengu hiyo, lakini Muislamu hafanyi khiana. Nahnu nuhayyi anfusana, we are prepare ourselves kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kisha kwa kauli ya Mtume, ndugu zangu katika iman, Mtume asema mimi napenda kufunga mwezi wa Shaaban kwa sababu amali yetu yapelekwa, our file be taken to Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya mwaka mzima kitu ulichofanya. Na asema nataka faili yangu ifike kwa Allah wa ana saimun, hali ya kuwa mimi nimefunga. Baadhi ulama wasema we are good in fasting. Kufunga sisi si mbaya sana, and even praying, but our major problem is paying zakah. Shida kubwa kwa Waislamu kwa vile inafungamana na mali, watu waogopa sana. Lakini maadhalika tujitahidi insha Allah kufunga mwezi huu wa Shaaban qadra taqatika biqadri ma tastati'. Yumkin indaka ada, huenda ikawa ulikuwa na mazoea ya kila mwezi wafunga siku tatu. Kwa kuhuisha, kwa vile unaona hutofunga nyingi, kwa kuhuisha sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuungana na Mtume, zidi yaumu wahid insha Allah. Ile siku tatu uliyokuwa kawaida ukifunga, ongeza hiyo siku, ni special kuwa umefunga katika mwezi wa Shaaban. Kama huna program mwaka mzima, wewe Ramadhani imeisha, wangoja Ramadhani nyingine, at least fast one day, funga siku moja ndani ya Shaaban kwa wasia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la pili katika masiku haya ndugu zangu, ambao yajibu an nudhakkira anfusana wa nudhakkira ahalina min ikhwanina wa akhawatina wa zawjatina, tukujikumbushe na kuwakumbusha familia yetu na watoto wetu na ndugu zetu juu ya kulipa qadhaa ya Ramadhani iliyopita, hasa akina mama na wasichana, kutokana na hali yao vile alivyowaumba Mwenyezi Mungu, waweza kuwa wamesahau. Aisha ambayo ni ummul mu'minin, ni kiongozi ya mama wote, yeye asema kana yakunu alayya qadha Ramadhan, kawaida mimi kila wakati takriban ninakuwa na kulipa Ramadhan, wala astati'u an uqdihi illa fi Sha'ban, na mimi ilikuwa siwezi kulipa hiyo deni isipokuwa nalipa ikiingia mwezi wa Sha'ban, limakani nabii sallallahu alayhi wasallam minni, kutokana na ile hadhi na ile cheo ya Mtume Muhammad. She was serving the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Labda wakati mwingine alikuwa ona khidma ya Mtume ni aula, mpaka anangojea kulipa deni yake. Unalipa mwanzo, unalipa mapema, lakini kama una deni, mama yuko na deni, sister yuko na deni, wasichana wanawake wengine wa Kiislamu, balighu hadhihi risala, dhakiruhum, wakumbusheni ili walipe deni ya Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu kama ni deni ya kawaida, we know how to force it, na tunajua namna ya deni kama hiyo kulipa. Deni ya Allah tabaraka wa taala ndiyo aula. Kisha mwezi huu wa Shaaban, ahibati fillah, inaitwa shahrul qurra, ni mwezi wa wasomaji. Ramadhani inaitwa shahrul Quran na Shaaban inaitwa shahrul qurra, mwezi wa wasomaji, yani wale wenye kusoma Quran, wenye kupenda kusoma Qurani wanasoma mwezi huu, ili Ramadhani wasiwe kama viziwi hawasikii chochote. Shekhe yuwasoma tarawih haelewi chochote. At least ile hifadhi yako ya kitambo urudishe, utayarishe na uanze practice. Hakuna mtu anafaulu na kushinda katika mtihani isipokuwa kwanza afanye practice, afanye zoezi, ndio kisha aanze kufaulu insha Allah. Tutakuwa wagumu kusoma Qur'ani Ramadhan, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, kama hatuwezi kuwa mfano wa qurra. Kuna ahad ulama idha hana au idha wasala shahru Shaaban, alikuwa anafunga duka yake, biashara yake anawacha. Mimi siwaambii saizi mfunge maduka, lakini ndugu zangu katika iman, tufanye nafasi hiyo ya kuanza kusoma Qur'an ili tuweze kufaidika katika mwezi wa Shaaban. Aqulu qawli hadha Wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah, wa'lamu anna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah, a'adana Allahu minha. Ahibati fillah, yaquluna al-ulama inna Rajab huwa shahrun lizar'i wa Sha'ban shahru as-suqi wa Ramadan shahru al-hasad. Wasema mwezi wa Rajab ulioisha ni mwezi wa kutayarisha ile shamba. Kwa vile wajua Ramadhani iko karibu, sasa unaanza kuwa na ile appetite na ile hamu ya Ramadhani insha Allah. Kama vile wale wanaoongojea mvua shamba yao waanza kufyeka na hata sangine wanatia moto, sio? Yale manyasi. Ndio mwezi wa Rajab. Na mwezi wa Shaaban ni kunyunyizia maji, kupalilia ili shamba iweze kufanya nini? Kutoa mazao ya kisawasawa insha Allah. Na ni kesho ama kesho kutwa. Na shahru Ramadhan ndio shahrul hasad, ni mwezi wa kuvuna. Na hii ndio investment ambayo mimi nimelenga katika mazungumzo ya leo. Apart from the other investment tuko nayo, kuna yule aliye invest institution, mwingine ameinvest katika biashara nyingine, lakini sisi investment yetu ya mazungumzo yetu ni investment ya ubudiyatillah kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakuna tofauti saa zote, wakati wote. Mfano alikuwa akienda safari na wajua kama uko safari watu wanasema safari ni hatua, ni dhiki, ni taabu, ni shida. Mpaka wengine wakasema msafiri ni mkafiri, lugha mbovu, lakini wanamaanisha ya kuwa safari ni shida. Ndio zile kablia baadia, mara nyingi watu hawasali na tunaruhusiwa, lakini Mtume alikuwa hawachi salatu tahajjud fi layl. Mtu msafiri yuko safarini, hayuko kwao, kuamka usiku alikuwa hawachi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na salatul witri, na pia rak'atay alfajri, ile raka mbili kabla ya salatul fajri Mtume alikuwa hawachi. Kwa hivyo life yake ni ubudiyatillah, ni kufungamanisha na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi, let us change our attitude, let us change our behavior. Tuwe Waislamu, pure Muslims. To be a pure Muslim ni ile yani utangamana wako, mafungamano yako na Uislamu wako na dini yako na ibada na sala na mengine insha Allah. Wama ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم ارض من الخلفاء الأربعة الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم بلغنا رمضان وارزقنا فيه صالح الأعمال يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان وارزقنا فيه صالح الأعمال يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك خيرا، اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمة وخير أيامنا يوم نلقاك. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعلنا من عبادك المتقين وحزبك المفلحين وأوليائك الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تعالى وأقم الصلاة.